Sasa nimefika kwangu na nilidanganya bibi yangu hata nimeenda kazi nje, na nilikuwa tu hapa karibu kwa Kamary kutoka Friday, na leo ni Thursday ndio narudi kwangu. Sasa na Kamary kwa na nikunidanganya kana nidanganyaga. Kamary naonaga tu ni kunikula kana nikula pesa yangu. Kuna siku nilikatuma tu kaende kwangu kapeleleze, kakapata hata watoto hawaendi shule, hawana chakula. Hiyo siku kalirudi kalikuja kwangu kalicheka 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 mpaka kananiambia, nakauliza ni nini unacheka, kananiambia wacha leo tupike maini, take it easy. Sasa na take easy aje na watoto wangu wako nyumbani na bibi yangu hata hawana chakula. Kwanza siku hiyo kalienda kakaniambia nikapatie pesa kanunue maini, na kakanunua maini kakanipikia vizuri, alafu kalikuwa kananilisha kakiwa kamenikalia kwa mapaja. Sio ni ujinga na ni kunidanganya. Na by the way hata nilijua hata Kamary hata hakanaga shape. Hakana shape juu siku ingine tulienda carnival, kalikuwa tuna dance nikakashika hips nikasikia ni kama makaton. Hakana kitu. Siku ingine tena nikakatuma kaende kakalete sportsman. Kakalete embassy juu ndio nakunywanga. Kakaenda mbali juu kwa kioski haikuwa. Nikaingia wardrobe. Nikapata mabaika zimejaa masponji, mabra. Kumbe hakanaga hata shape, afadhali bibi yangu. Hata nikunikulia kana nikulia. Na hata asubuhi kakinipikia chai kana kunywishaga kama kamenikalia kwa mapaja. Kunidanganya tu. Kunidanganya tu. Mimi sasa nimerefuka na nitarudi kwa bibi yangu. Sitaki mambo ya Kamary tena. Sasa nilikuwa naambia bibi yangu ati naenda kazi nje na hakuna hata kitu nimemletea. Na nikienda aniulize nimekuja na nini nitamwambiaje? Ai, unaona Kamary hata kaliiba certificate yangu. Sasa nitafanya nini? Mimi nitarudi kwa bibi yangu. Na nikienda kwa bibi yangu hata nitaokoka. Na hata labda kwa Kamary kwanza kanimeniambia nikanunulie kiatu kitanda ya 120,000. Na sina akili na ninakapatia. Sasa nikifika kwa nyumba bibi aniambie mambo ya school fees nitamwambiaje? Ama nimwambie aende akope huko kwa chama ya wamama. Na Kamary hata nilikuwa nakosa hata usingizi usiku. Hiyo siku nilisikia watoto wangu hawaendi shule. Kananiambia usijali, niko na dawa ya usingizi. Mimi sitaki ushetani ya hiyo Kamary tena. Na bibi yangu vile hata anaombaga najua hata bibi anamuonyeshaka mahali niko. Sasa mimi hata sijui nitaenda kwa kanisa tena niokoke, na nimeokoka mara ingine saba. Sasa hii Mungu nisaidie niokoke ya mwisho na niokoke. Mimi nitaachana na Kamary hata kanaweza niua wasa mimi ni. Na sisi hata wanaume ni kama saa ingine tunakuwaga tumerogwa. Tunaacha mabibi zetu na vile wako sawa, vile wanatuombea, wanatulelea watoto, halafu tunaenda mahali tunapigania. Si afadhali hata kwangu napata usingizi. Kwa Kamary hata mlango ikiguswa hivi tu usiku. Namuulizaga ni kwako ama ni wapi? Kananiambia wewe usijali, mimi niko na wewe, hakuna mtu anakuuliza. Mimi nitarudi sasa kwa bibi yangu na nimeamua na sitarudi kwenda kwa Kamary tena, na Mungu unisaidie.